You eat that small bread slowly, because it is a corpse from yesterday.
Anajaribu pole pole. Unajua ni maiti ya tangu jana. Sasa kidogo mpaka soda ikakuwa katikati hivi,
Slowly, until the soda was halfway. Halfway.
nikaona sasa hapo anaweza koo sasa inaweza kuwa imefunguka.
I saw the throat now is open to speak.
Sasa nikamwambia hebu tuongee,
I told her, let us talk.
ulikuwa wapi?
Where were you?
Hebu niambie ulikuwa wapi?
Tell me where you are.
Akataka kulia. Nikamwambia usilie, niambie tu pole pole, ulikuwa wapi?
She wanted to cry. You tell me slowly, where were you?
Yes. Nilikuwa mbinguni, na huko mbinguni.
I was in heaven. And there in heaven,
Akataka tena kulia.
she wanted to cry.
Ni nini nakufanya kulia?
Why are you crying?
Niliona pastors wakichomeka jana.
I saw pastors being burned in hell.
The pastors I know.
Wachungaji nayewajua, they were being burnt in hell.
Hata hapo sasa najua kusema pastor, hata mimi hapo nagusu.
There it touched me. When they speak, pastor, did you see, where did you see me?
Aliniona wapi? Lakini hiyo sasa inalaza, utasikia tumbo inaanza kunguruma.
Yeah. That way you see your stomach now talking.
Unajua tumbo inazalisha wewe sasa.
You can be diarrhea.
Wewe wacha mchezo.
Leave jokes.
Niliona mapasta wanachomeka jana.
I saw pastors being burned in hell.
Nikamwambia, please, can you stop the story?
Gambia koma hapo kidogo.
Did you see me there?
Uliwahi kuniona huko?
Yes, I saw you with Brother Vincent.
Nilikuona na ndugu Vincent.
You were across.
Mulikuwa ng'ambo ya pili.
Nikasema, oh, hapo sasa karibu nikapumua.
Oh. Now I was breathing.
Na ilikuwa ng'ambo yake.
I was beyond, across.
Ndio. Ilikuwaje?
How was it?
Ati ulikuwa mweupe, hakuna macho ingeweza kukuona.
That you were white, no eyes could see you.
Amen.
Amen.
Then what happened?
Nini ikafanyika?
Then he gave me the story and we were writing.
Akanimpa hadithi.
If I go to my library,
Nikienda kwa ile maktaba yangu iko pale.
there. I was writing what she was saying, what she was saying, what she was saying, what she was saying.
Nilikuwa naandika kila alikuwa akisema. Yote yale aliyokuwa akisema.
Na mpaka nguvu ikarudi.
Until she regained.
I'm giving you that testimony as we go to rest.
Na hapa hiyo ushuhuda na hapaenda kupumzika.
Because I know you are going to pray.
Sababu najua mnaenda kuomba
And God answers prayer.
na Mungu hujibu maombi.
See?
Naona?
Nikaona nguvu imerudi.
I saw strength came.
Nikatuma ndugu moja, please, can you run to town?
I sent one of the brother. You go to shop, Mumias.
Hapo Mumias tu town. Run town, chukua gari, nikakomboa gari.
Run there. Take the vehicle. I had the vehicle.
Nipeleke, hakuna mambo ati tuende tufute mgonjwa ama huyu mtu wetu amepona.
No, no.
Sisi leta gari, sisi wenyewe ndio tunavuta yeye.
Our person is already healed. We are the one now discharging her.
Na sisters, shika dada yenu weka kwa gari na tunaondoka.
Wadada, you take the sister, enter the vehicle. And we went.
Hatuku request za hospitali watupatie.
We never requested the hospital to give us. No.
Tukaenda naye.
We went with her.
Alikuwa anaishi mahali inaitwa Shivale.
She was living a place called Shivale.
Wale wanatembea Mumias huko. Shivale.
Shivale, there to Mumias.
Yes. Alikuwa anakaa hapo.
She was staying there.
River Nzoia hapo tu.
That river of Nzoia across those houses.
Hapo alikuwa anakaa hizo manyumba. Then now tukashukisha, akawa amegain nguvu.
Sasa, we brought her. She was now in a good health.
She was now able to talk. Alikuwa anaweza ongea sasa.
She was able, alikuwa anaweza ongea.
Nikamwambia Mama Faith, sasa wewe ulikuwa unafikiri utatuacha uende?
Ambia mama, Mother Faith, you thought you were leaving us to go.
Hiyo ni uongo. Ulikuwa unataka uende wapi?
Where were you going?
Wewe pigia mimi kwanza samaki.
You cook for me this fish.
Mtu tumetoa huko kwa kifo.
A person who we were brought from death told his husband,
Akamwambia mume wake, hebu leta tumpikie mchungaji samaki.
you go and buy that fish we cook.
Akakimbia tu hapa akaleta, akapika.
He went and brought it, and she cooked.
Ambia ndugu, ha, tunakula chakula ya maiti.
I told brothers, we are eating now the food of a cook.
Yes. Ametupikia.
She has cooked for us.
Kidogo kuna kijana anakimbia na bahasha.
Slowly, a small boy was running.
Kumbe kuna kazi ingine alikuwa ameapply na hata alisahau, aliambiwa huwezi chukuliwa.
She had applied a job and she was told you are not, will not be.
That was another miracle ikafanyika.
Hiyo ilikuwa muujiza mwingine amepata.
Akakuja na bahasha, amekuwa employed kwa company ya Mumias Sugar.
She came with that envelope. Ameajiriwa kazi. Kwa hiyo kampuni ya Mumias hiyo.
She's alive. Ako Matunda hapa.
Anaishi. She is here at Matunda. Alive.
Yeah. Napendanga ye. Yes.
I love that.
Anaishi na sister mwingine.
She stays there with her sister called Sacho.
Alikuwa anakaa kwetu mahali inaitwa Sacho.
Huyo naye alikuwa achezange, alikuwa mama wa imani.
That one also was fellowship. She was a mother of faith.
Na night runners walikuwa wanasumbua yeye kwa nyumba yake.
And wala wakimbia usiku were disturbing her.
Usiku akiona ndio huyo wanarusha rusha mchanga.
In the night they were throwing soil.
Anasema nawashukuru, nawashukuru mmekuja kunilindia boma.
He was telling them, I thank you have come to take care of me.
Alafu anasema Mungu wangu naishi.
And he said, my living God, you get hold of that man.
Hebu unishikie huyo jamaa na nataka nilale mpaka saa 2.
And I want to sleep up to 8.
Na nikiamka nipata amesimama hapo.
And when I wake in the morning, I want to see that man standing there.
Na hivyo ndivyo ilikuwa inafanyika. Anajilalia kwa nyumba mpaka saa 2.
She was sleeping up to 8.
Na mama akifungua mlango anatoka nje, mzee tu amesimama hivi.
Opening the door, the man is straight, without a cloth.
Naked, hakuna nguo hata moja. Na naangalia ni jirani.
And he was seeing it. It was a neighbor.
Baba, sina bubi.
Baba, nini mbaya?
Haongei.
Not talking.
Nyamaza.
Keeping quiet.
Na kuna wahubiri pia ni night runners.
And we have also preachers who run.
Tuliambiwa testimony hapa na huyo brother ameenda.
It was today morning. Morning.
Ilikuwa leo morning, si jana.
Yes, it was. No, today morning.
Hiyo ni Cherang'anya huko.
Morning today.
Mhubiri.
Akarudia leo.
Akarudia. Yes, mhubiri huku Cherang'anya.
A preacher from Cherangani.
Na kweli anasema nisipoenda kukimbia usiku silali na sina amani kweli.
And that preacher testifies that if I won't go, you understand me.
Hebu mnielewe.
If I won't go there, I won't sleep.
Na ni pastor, ni preachers.
Mhubiri.
Yesu ameteseka dunia hii.
Yes.
Hata wachawi wanasema Yesu Kristo ni Bwana.
Even witchcraft, they are saying Jesus is the Lord.
Yesu. God bless you.
Mungu na wabariki.
I'm happy.
Ninafurahi.
Thank you for coming.
Nashukuru kuja kwenu.
Amen.
Amen.
Asanteni.
Thank you.
Tutalinda shule.
We shall take care of the school.
Please, tomorrow tunafanya special prayers for the school.
Kesho tutaombea shule hii kikamilifu.
Enda tafuta Mungu usiku, you dedicate yourself.
Go and find God this night.
We are praying tomorrow for the school. Huh?
Tunaiombea hii shule kesho.
So next time we come with a bigger meeting.
Ili wakati huo unaokuja tukuja na ushirika kubwa.
Hata marafiki zangu za South Africa huko Johannesburg na Zimbabwe, Zambia, wakuja hapa wakae kaa hapa.
Ndugu zangu from South Africa, Zambia, Zimbabwe, let them come and stay.
Walale hii manyumba tu. This is the best school.
Let them sleep in these houses.
Inakuwa tu mzuri.
It is good.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
We will do that tomorrow.
Tutafanya kesho.
Najua hii vijana najua ni wadogo hawa.
I'm telling them, they are still young.
Wamechoka.
They are tired.
Kianza kusema tuende mbele za Mungu hebu.
If we say, let us go before the Lord, we shall pray tomorrow.
Let's make special prayers tomorrow.
Kesho tutaomba.
So God to us. So God bless you so much.
Saa hii tunawaruhusu mlale. Mungu awabariki sana.
Let us meet tomorrow, the Lord willing.
Tukutane kesho Mungu akipenda.
And we start.
Tusimame sasa. Asanteni.
It's time. Nimeambiwa time, and it is time.
Ni wakati.
Nashukuru. Sijapitisha.
I've been told it is exactly on
Amen. Niko hapa naona unatafuta hizo vitu vyenu.
yeah.
Wacha tuombe.
Let us pray.
Bwana wetu Yesu Kristo, sisi tu ni wanadamu tuliojawa na udhaifu nyingi
Amen. Yes, Lord. Sure.
na tumejiongoza kwa miaka mingi.
Ready.
Sasa tukiwa hapa hata chini ya shule hii, Mungu tunakusihi na tunakuuliza ukubali kutuongoza.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Leta Roho Mtakatifu Bwana, tupeleke jinsi upendavyo.
Yes, Lord. Amen.
Hawa ni vijana wadogo, kuna kina mama, kuna kina baba hapa.
Yes. Yes, Lord.
Bwana, timiza haja za mioyo yao.
Amen.
I know, najua kuna haja ndani za mioyo yao na kuna yale wanayohitaji.
Yes. Yes.
Mungu hatukuelezi kwa sababu unafahamu, unajua ndani ya kila moja, hata haja zetu kuhusu shule hii tunasema tutakuuliza kesho, na hata sasa bado tunasema itengenezeke hiyo mahali bora, na Mungu wa mbinguni, tuma malaika wapate kuzingira sehemu hii, wao walinzi mahali hapa.
Amen. Sure. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes, Father. Amen.
Mungu wetu, let this be a school of excellence.
Yes, Lord. Iwe shule ya matokeo mzuri.
And you do it, Lord, for the glory of thy name.
Fanya Bwana kwa ajili ya jina lako.
Just bless the people, bless the directors, the teachers, and everybody.
Bariki watu, bariki mkuu wa shule, bariki hao vijana, vijana, wasichana, wamama, baba,
Bless these young people, the boys, the girls, the mothers, the fathers.
Bless the song leaders.
Wabariki waimbaji, bariki mashemasi, wahuduma ambao wako hapa, Bwana wetu Yesu Kristo,
Bless the deacons, the ministers that are here. Lord Jesus Christ, even the one on the instruments,
hata na wale wako kwenye vyombo, uwape upako wa Roho Mtakatifu.
you give them the anointing of the Holy Spirit. Bless us this night, Lord, as we go rest.
Tubariki jioni hii Bwana, na kuenda pumzika, na mkono wako wa ajabu iwe juu yetu na damu yako, katika jina la Yesu Kristo naomba.
May your mighty hand be upon us and thy blood. In Jesus Christ's name I pray. Asanteni.
Thank you.
Kuja karibu. Wapi hawa?
So Bwana asifiwe sana. Hebu tupigie mhubiri mkono. So tunaenda kupumzika, tutakuwa na hiyo ibada ya saa asubuhi saa 11 kuja kuabudu Mungu, na najua atashuka na atazungumza na sisi asubuhi. Kwa hivyo tutafanya hivyo kesho kwa sababu ya mahali hapa, na najua Mungu ataiweka mkono. So tuende tupumzike. Ukitoka tu hapa, enda mahali pako, upumzika kabisa mahali huko, omba Mungu. Mungu akipenda ipambauke, tuje na ushuhuda ya kile Mungu amesema na wewe. Najua atatenda mapenzi yake. So Mungu awabariki. Tutasimama alafu tufunge kwa maombi ya kwenda kupumzika. Baba wetu mpendwa Mwenyezi Mungu, uliotuumba kwa mfano wako na kwa sura yako, na Bwana, hii tabia tumezungumziwa.